21 mwezi wa 7 mwaka 1962. Kwa hiyo birthday yake bado mwezi unaoanza kesho. Ndani nadhani akiwa Simba watasherehekea birthday yake akiwa hapo. Lakini ni mzaliwa wa Yugoslavia, sawa, na ana uraia wa Ureno pamoja na Serbia. Kwa nchi tatu zimehusika kumtengeneza huyu mwamba. Lakini pia katika historia ya maisha yake alishawahi kucheza soka na alikuwa anacheza nafasi ya striker.
Huyu ni mchezaji
Ni mchezaji, na katika eneo ambalo alikuwa anacheza alifanikiwa kucheza michezo 95 tu katika senior level na akifunga magoli 29.
katika timu ya taifa.
Hakucheza hata mchezo mmoja.
Okay.
Michezo mingapi?
Na 95 magoli 29.
Kwenye club level.
Club level na vilabu mbalimbali kapita ndani ya Ureno.
Mshambuliaji huyu.
Alikuwa ni mshambulizi, sio mshambuliaji.
Mshambulizi.
Mshambulizi.
Vilabu vingi kapita ndani ya Ureno. Yes, na akaanza karia yake ya ukocha alianzia Ureno huko huko, vilabu vingi tu ikiwepo Trofense, Villarreal, lakini
Kwanza hapo turudi nyuma kidogo. Timu ambazo amechezea ni?
kuna timu ambazo amechezea zipo hapa, ngoja niziweke sawa.
Kuna timu zenye majina makubwa huko kwa.
Hapana, ni timu ambazo ni timu za kawaida kama Trofense pia amechezea, baadaye akaenda kuwa kocha, na timu nyingine ambazo wale ambao wazee wa mikeka wanazijua
Ni timu za kawaida. Wanazijua.
Itoshe kusema amecheza.
amecheza, lakini katika karia yake katika mechi 95 akafanikiwa kuweka goli 29.
Amecheza mpira. Huyo alikuwa mfungaji. Alikuwa mfungaji huyo.
Kama Kagere.
Goli 25 kwenye mechi 90 na.
Goli 29 mechi 95.
Tuendelee, Anwar.
Tuendelee sasa, tuzungumzie swala lake la uchezaji. Tuko kwenye ukocha.
Huko ameshapita. Katika karia pia
Haya, twende.
Ni kule tu anatafuta ya ndani, achana nayo.
alianzia vile vilabu vya Ureno huko, lakini tuangalie sasa kwenye eneo la Afrika ambako huku ndo mafanikio makubwa na jina lake limetengenezeka. Amepita vilabu mbalimbali katika Afrika, akipita katika vilabu vya Al Hilal kapita, Sagrada Esperanca ya Angola kapita, lakini Kabuscorp ya Angola pia kapita, na Diagosto ya Angola pia. Lakini
De Agosto ni klabu ambayo alicheza Said Maulid SMG, kocha wa timu ya vijana ya.
Wydad Casablanca amepita pia na CR Belouizdad amepita. Sawa, tuangalie katika vilabu vipita ana mafanikio gani. Ametoa ubingwa na Angola akiwa na klabu ya Diagosto msimu ya 18, 2018 na 19. Pia ametoa ubingwa wa Algeria akiwa na klabu ya Belouizdad CR msimu wa 2021. Lakini pia alitoa ubingwa wa kombe la ligi la na timu ya Kabuscorp hiyo ya Angola pia, lakini hilo ndio lilikuwa kombe pekee la hiyo klabu kuweza kulishinda katika nchi hiyo. Lakini pia Angola Super Cup ametoa na Al Ahly ya Bahrain pia ametoa Bahrain Cup. Lakini katika rekodi za klabu bingwa Afrika pia akiwa na Primeiro de Agosto alifika nusu fainali, tunakumbuka 2018. Lakini pia 2020 alifika makundi na Wydad Casablanca, lakini 2021 kafika robo fainali pia na Wydad Casablanca. Na takwimu za mechi zake za klabu bingwa Afrika, mechi 26 ameshinda mechi 12, amesare mechi 10, hapo akiwa amepata vipigo mechi 4. Kwa hiyo huyu ndo kocha mpya wa Simba ambaye ametangaza rasmi jana na anakuja Tanzania kuanza kibarua chake na Simba. Kwa hiyo kwa takwimu hizi ni kocha ambaye anaifahamu Afrika vizuri na amepita katika vilabu vikubwa, na Simba ni klabu kubwa katika Afrika pia inafahamika. Kwa hiyo tunategemea input yake itakuja kuleta impact katika klabu ya Simba na kuendeleza yale ambayo makocha wenzake waliyafanya au kuyapita na kuleta mafanikio zaidi. Kwako Yusuf Mkunju.